Kocha huyo wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho amezungumza vitu vingi.
Na kikubwa anasema ushindi wa goli moja, angeweza kushinda 3, 4, lakini kikubwa ni pointi 3 na ndio hizo ameweza kuzipata. Kamaliza hivyo, lakini akawapongeza wachezaji wake kwa namna walivyopambana. Amesema timu imecheza vizuri kwa mtazamo wake, kwa sababu ana muda mfupi, ana miezi mitatu tu. Anasema kujenga timu sio jambo la haraka, kwa hiyo kidogo kidogo watu wanazidi kumuelewa.
Na hilo ambalo umeanza kulisema hapo ni kwamba ushindi mwembamba ambao watu wanauzungumza.
Naam, ushindi mwembamba na timu haikucheza vizuri, mawili hapo
Ndio hicho ambacho amekielezea. Yes, kwamba ukishinda 2-0, 3-0, 4-0, lakini unachokipata ni point 3.
ni pointi 3. Lakini yeye kama mwalimu anasema timu yake imecheza vizuri, kwa sababu anasema ameweza kuwini mipira inapopotea, kukaa na mipira, kusambaza mipira na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kama mwalimu yeye anasema timu yake imecheza vizuri, lakini huku alipombana sana akasema ana miezi mitatu tu kwenye timu, kwa hiyo anahitaji muda. Taratibu wachezaji wanazidi kumuelewa mwalimu. Tuanzie hapo, kiungo mkongwe. Nimeona watu wengi wanasema kwamba timu haikucheza vizuri licha kwamba imepata ushindi, lakini mwalimu anasema timu yake imecheza vizuri, cha msingi ni pointi 3. Unaweza kufunga goli 4 ukafunga goli 3, lakini ushindi pointi 3 yeye kwake ni muhimu sana.
Ndio muhimu. Yaani hawezi kubadilisha vitu kwa haraka kama watu wanavyozungumza.
It's true kwamba unaweza usibadilishe vitu kwa haraka, inawezekana.
Yeah.
Haya maneno wala sioni shida, kwa sababu yeye ni mtaalam na nachukua kile ambacho amekizungumza. Acha nichukue mtazamo wangu baada ya kuiangalia mechi sasa mimi. Bahati nzuri jana pia nilikuwa natangaza hii mechi na mwenzangu Jeff. Moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo niviona Simba nadhani dakika 10, 15 za kwanza, of course walifanya pressing nzuri, wakafanya speed kubwa, ukatengeneza, nilijua wakati wote unaweza kufunga. Baada ya hapo kukawa kuna momentum nzuri sasa kutoka kwa Vipers. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni vigumu sana kusadiki, lakini vilivyokuwa ndani ya 15 minutes Vipers wameshapiga kona 6.
Sita.
Simba wana control game, lakini Vipers wamepiga kona 6. Hii inakuthibitishia vipi? Inakuonyesha kwamba ukiangalia utofauti, unaangalia utofauti, mtu anaweza akawa na umiliki zaidi wa mpira, lakini hali ikawa sio ngumu kwa upande wake. Ndicho kilichotokea kwa mfano Esperance dhidi ya Zamalek, hata wale wanaoongoza kundi Raja Casablanca.
Raja.
Ukiangalia possession ya mpira, Horoya ame control game muda mwingi wa mchezo, almost 59% kuliko Horoya, lakini Raja wameshinda. Kilichokuwa kinatokea katika mechi nzima, kwa vyovyote vile, nafasi ambazo walikuwa wanaweza kuzipata Vipers zingeweza kuimaliza Simba jana.
Baada ya kumsikiliza kiungo mkongwe Jemedari Saidi, nilitembelea kwenye ukurasa wako wa Instagram na uliandika maneno haya hapa: ukweli mchungu ni kwamba mnyama kachoka, hawezi tena kufanya maajabu yake yaliyozoeleka. Imani kwa Simba ni kubwa kwenye haya mashindano. Miongoni mwa wananchi ndio inafanya waamini ipo siku watabadilika, lakini ukweli timu iko unga kinoma kinoma.
Unga? Hiyo ndo key point.
Jemedari Saidi, shabiki wa Simba anakusikiliza kwa sasa, timu yake iko unga kinoma.
Simba wamechoka kusema ukweli, na niko nawaangalia kilichopo kwenye mioyo ya watu ni imani kubwa iliyojengeka ambayo Simba wameijenga kwa muda mrefu, kwamba Simba kwenye mashindano ya kimataifa wao ndio hodari kupita timu nyingine yoyote kwenye nchi hii. Hiyo kwanza, kwa sababu ni washafanya hiyo, haifutiki. Lakini sasa ile imani tuko nayo, unaona ni kama vile wakati fulani watu walikuwa wanaamini, nadhani wote hapa tumtaje bondia ambaye tumemuona karibia wote, Mike Tyson. Nataka kuamini wote mmemuona akiwa kwenye ubora, anapiga watu, kila mtu
Sidhani kama wote tumeona.
Tunu kamuona, wala sipata naye tena.
Tumemuona wote.
Mimi sijani, mbona unaweza kuona?
Ndio una wasiwasi naye Tunu.
Yaani ulipomaliza tu kutaja la kwa kanikodolea macho labda hii.
Takuwa kamuona. Kwa hiyo sijui Mike Tyson.
Bwana tuendelee.
Tyson.
Wakati anang'ata sikio kuona.
Yeah. Yaani nakwambiaje tuendelee. Mimi ni mkongwe.
Okay, sasa Mike Tyson kila mtu alikuwa anajua uhodari wake. Raundi ya kwanza bum bum bum, watu wanapigwa. Yaani ikajengeka mioyoni mwetu. Tukaamini kwamba bwana Mike Tyson, bwana Mike Tyson. Sasa hata wakati alivyoanza kushuka, alikuwa anashuka kidogo kidogo, akipigwa watu wanasema, yani watu walikuwa wanaenda kupigana, akipigwa ameonewa. Haiwezekani. Hatukubali kwamba Tyson alikuwa yani anateremka.
Kwa unga.
Unaona?
Na tulikuwa tunachokiamini ni kwamba huyu Tyson, yani huyu Tyson atafanyaje? Tyson atarudi.
Yaani hapo jina lake ndo linambeba.
Yes. Kwa tulipofikia Simba
Yaani ikifikia tu akipigwa mnakasirika.
mnakasirika yani. Kwamba kwani wameonewa bwana, nini bwana, haiwezekani, sio anafanywa sio nini, kawashiwa taa, sio kafanywa nini.
Hamtaki kukubali kama
Ifikie hatua kwamba taa zinamulika yeye usoni, ulingo mmoja, lakini yani taa zinampiga yeye tu Tyson. Unaona, lakini watu katika kuona kwamba Tyson ni bora, ni bora, lakini kidogo kidogo kumbe Tyson alikuwa anashuka na mwisho wake Tyson akapotea.
Anashuka. Akapotea.
Kwa hiyo Simba kilichopo ni imani yetu kwamba bwana Simba, and at any time Simba anaweza kufanya hiki, Simba hapa ndo afanye, yani Simba. Lakini ukweli Simba imepungua ubora kwa kiasi kikubwa. Ibrahim Masud Maestro hapa nimemsikiliza wakati anazungumza hapa kaka yangu kuhusiana na Simba, akazungumza kitu kwamba wachezaji wanapasia alafu kama alitamka neno kudharau, yani wanatembea.
Wana relax yani, yes, anasimama au anatembea.
Lakini into football hii ni ishara ya kwamba watu aidha hawako fit au wamechoka, kwa sababu football is a running game.
Wamechoka.
Na ili uende hiyo anachokitaka yeye maestro akione kwamba ukipasia unafungua nafasi, ukipasia yani ukiwa na mpira unafungua. Huwezi kufanya hivyo. Kila kitu kinachokufanyia wewe ufanye hivyo ni fitness level. Fitness level yako ikiwa juu, and all the time wewe utakuwa na work rate pia itakuwa iko juu. Kama hauna uchovu, yani wewe mwili wako hauna uchovu kabisa, pia itakufanya wewe uwe juu. Lakini hivyo vitu vikiwa viko mwilini kwako, performance itapungua taka ustake.
Itashuka.
Unanielewa sijui? Na hicho ndicho kisema kwamba Simba mnyama kachoka. Kiukweli ukiangalia pale kiwanjani jinsi walivyokuwa wanacheza Vipers, sawa. Kwanza mimi niwaambie tu watu, Vipers ni timu ya kawaida mno. Ndio timu kibonde kwenye group, sio kwa bahati mbaya kwamba wao ni wa kawaida. Isipokuwa sasa
Jemedari, samahani, wakati tunaendelea, kuna lipi la msingi? Kucheza vizuri ukapoteza, kucheza vizuri ukashinda. Kwa mfano Simba alicheza dhidi ya Horoya.
Ndio.
Tulisema hapa Simba akacheza vizuri, wametengeneza nafasi, Boko kapoteza, timu ikapoteza. Simba leo inacheza vibaya, inapata ushindi, inapata matokeo. Lipi twende nalo?
Kwanza ni kujibu swali la kwanza la msingi. Kipi kizuri, kucheza vizuri ukafungwa, kucheza vibaya ukafungwa?
Ukashinda.
Ukashinda. Unaposhinda, hata kama ulikuwa umecheza vibaya, unakuwa umepata matokeo mazuri.
Uko safe, yeah.
Sawa. Lakini hiki ninachokuambia Abdulrazak, nirudi huko kwenye Horoya. Mimi nilisema wazi hapa, Simba mchezo ule ulicheza vibaya. Wangekuwa kwenye kiwango chao, walipaswa kushinda au walau kupata sare. Ndio maana utengeneza nafasi nyingi wakashindwa kuzitumia. Simba iliyo bora mchezo ule pale wa Horoya wanashinda away. Namna mchezo ulivyokuwa. Mchezo huu wa jana, sawa, wala sio wa kukaa ikafika hatua Simba Sports katika international stage. Mimi kwenye kiwanja cha Mkapa muda mrefu sijaona wakipoteza muda kama jana.
kama jana.
Na walikuwa wanapoteza muda against team dhaifu, mimi nikwambie. Lakini ukiangalia technically kiwanjani, pale kiwanjani, Horoya walikuwa bora kwenye transition ya mipira.
Vipers.
Vipers.
Vipers walikuwa bora wao kwenye transition.
Transition.
Work rate yao kiwanjani ilikuwa kubwa. Walikuwa wanakosa maarifa in how to finish the game.
The game.
Sawa, Simba walikuwa bora.
Ila walikuwa na kiu ya kutafuta goli.
Yes, dakika 7 mpaka 10 za mwanzo, speed ya Simba ilikuwa kubwa kabisa.
Ilikuwa kubwa. Kubwa sana.
Waka create some chances zikaisha. Baada ya pale Simba walikuwa wako chini, wako kawaida mno. Na katika matukio mengi mwalimu alijilipua. Alikuwepo Sako, alikuwepo Chama, alikuwepo Fili, alikuwepo na mwingine na Saido Ntibazonkiza, wanne.
Ndio.
Wakipoteza mpira kule mbele wote wanabaki kule kule.
Wanabaki kule.
Na saa zingine unawaelewa kwa sababu kutoka kule kuja huku chini kunahitaji sasa wewe energy.
Ya kutosha ya.
Do you have that energy? Kama huna, maanake huwezi kufanya. Ndio eneo ambalo niliwahi kuambia siku moja hapa.
Ila
Ipo siku watu watampa Kibu heshima wanaomnyima sasa.
Ila jemedere.
Kama Kibu angekuwepo pale, you'd see the difference. Work rate yake kiwanjani huwa ni kubwa mno. Hata ikafika hatua hata mtu ambaye alikuwa na work rate kubwa jana kiwanjani, unaweza kumuona mbaya ambaye ni Kanuti. Kanuti brothers and a lady. Jana High balls, anarudi nyuma anapiga yeye, anatoka kupiga kichwa, anatoka hapo anakwenda
Ndio hicho nilichokuwa nataka kusema, yani ina maana hamkuona mchezaji hata mmoja ambaye
No.
maana
anateko chini. Akitoka hapo anakwenda anazuia mpira pale, lakini sasa anakuja kupiga pasi mbovu. Huyu bwana anakosea kupiga pasi, anasahau huku kote hizi shughuli alizozifanya amefanya akiwa amekaba pumzi, anatumia energy, kwa sababu ukiruka unakaba pumzi, ukikimbia unakaba pumzi, ukienda kuslide unakaba pumzi, unapotaka kupiga pasi sasa bado umekaba pumzi, energy yako inakufa ukipasia pasi mbovu tu.
Kila kitu.
Ah, huyu sasa yanatokea matukio machache machache, Chama kaingiza mguu karuka, hataki kuingia, alafu sasa inatokea instance anapiga chenga Chama ndani ya 18, anaweka Chama bwana.
Kwani ngoja mfano. Sikize jemedari. Sio kama hujana
No, yes.
hivi kuna Kiswahili Swahili yani kibongo bongo. Kuna mchezaji anafanya alafu unakuja cross nje tunamhitaji.
Kazi bure.
Kwa hiyo ina maana hata Kanuti ukimsema yote hutoweza kuacha kumlaumu kwa kupiga pasi mbovu.
Yeah, mimi no.
Kuna kazi anakuwa ameifanya, lakini umaliziaji ndo yes.
Nasema mwisho wake, ngoja. Haya, umepambana kila kitu, umefunga milango, mwisho mtu ukishaingia kwenye mlango wako kaingia ndani mpaka na chumbani kaingia akafanya kila kitu.
Umeanza umemaliziaje? Bila kumruhusu au umemruhusu?
Bila
Mimi nasema mpira wenyewe ulivyo ni muunganiko. Wachezaji 11, kazi ya mwalimu ni kuunganisha ubora wa Tunu na udhaifu wake tunaweka pembeni, ongeza ubora wa Abdul Razak, nani Oruma, Maeso na mimi coach wetu mgunduzi anajua Kazumari ana ubora huu hapa, ana udhaifu, Maeso ana ubora huu hapa, ana udhaifu.
Huruma.
Ukiweza kuwaunganisha hao ukapata kitu kimoja concrete, sasa wewe you are coach.
Yeah.
Lakini sisi sote.